Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Juni 4 mwaka 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Michezo ya mtoano ya kuwania kusalia Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao imeanza rasmi Jumapili ya jana, ambapo wakatamiwa wa Mtibwa Sugar kutoka mkoani Morogoro wamewalaza mafande wa Tanzania Prisons mabao 3-1 katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Sasa mchezo wa mkondo wa pili unatarajiwa kupigwa Jumatano hii ya Julai 6, ambapo Mtibwa Sugar watakuwa nyumbani katika uwanja wa Manungu Complex Turiani mkoani Morogoro. Mshindi wa jumla wa michezo hiyo atakuwa amepata tiketi ya kusalia Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao, na atakayepoteza mchezo huo basi atacheza na JKT Tanzania ili kupata timu ya pili itakayosalia Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-23. Kwingineko, mabingwa wapya wa Tanzania timu ya Wananchi klabu ya Yanga jana imerejea jijini Dar es Salaam wakitokea jijini Arusha walipotoa taji lao la tatu msimu huu la Azam Sports Federation baada ya kuwalaza wanamangush wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga kwa mikwaju ya penalty, mchezo uliofanyika Jumamosi katika dimba la Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Pia klabu hiyo usiku wa jana imemtambulisha rasmi winga raia wa Ghana Bernard Morrison akirejea klabuni hapo toka kwa mahasimu wao klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka 2. Na kwa mujibu wa msemaji wa mabingwa hao wa kihistoria Tanzania Haji Sande Manara, amesema wamesajili wachezaji watano wa kimataifa na wiki yote hii watakuwa wakitambulisha mchezaji mmoja mmoja kila ifikapo saa 6 na dakika 1 usiku. Kabla kuendelea kupita viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza mwanariadha Usain Bolt alicheza mpira wa miguu kwa mara ya kwanza katika klabu gani? Najibu ni Usain Bolt alicheza mpira wa miguu kwa mara ya kwanza katika klabu ya Central Coast Mariners ya nchini Australia. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Robert Pires aliifungia Arsenal magoli mangapi katika ligi kuu ya England? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF imetangaza kusogeza mbele michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023 iliyopangwa kuanza mwezi Juni hadi Julai mwaka 2023, na badala yake sasa itafanyika mwezi Januari hadi Februari mwaka 2024 nchini Ivory Coast. Mabadiliko hayo yametokana na tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ya nchini humo kwamba mvua kubwa inatarajiwa kunyesha kipindi cha mwezi Juni hadi Julai mwaka 2023, ambayo inaweza kuchafua hali ya hewa ikiwemo kuzalisha wadudu wengi wanaozaliana wakati wa mvua kubwa. Na dereva Carlos Sainz wa Ferrari amepata ushindi wake wa kwanza wa mbio za magari ya Formula 1 katika mbio za British Grand Prix jana Jumapili. Mbio hizo maarufu kama Silverstone zilicheleweshwa kwa muda wa saa moja baada ya kutokea ajali kubwa iliyosababisha mrundikano mkubwa kwenye mzunguko wa kwanza na kusababisha kuonyeshwa kwa bendera nyekundu. Dereva Mercedes Lewis Hamilton alikuwa kwenye vita ya kuwania ushindi, lakini alimaliza katika nafasi ya tatu nyuma ya Sergio Perez wa Red Bull aliyemaliza nafasi ya pili baada ya fainali ya mizunguko 9 ya mwisho. Max Verstappen ndio anaongoza mbele ya Perez katika michuano hiyo kwa tofauti ya alama 34 hadi sasa. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya nyota Bernard Morrison aliyerejea katika klabu ya Yanga.
Bernard Morrison amefanikiwa kusajiliwa Yanga, ni awamu yake ya pili baada ya 2019-20 kucheza kwenye klabu ya Wananchi. Watu wanazungumza nafasi yake ikoje kwenye kikosi, anacheza winga ya kulia, winga ya kushoto ama nyuma ya striker mara chache. Winga ya kulia Yanga wana Morocco kiuwezo na kiubunifu. Bernard Morrison ana nafasi kubwa ya kucheza kwenye winga ya kulia kuliko Morocco. Kushoto Yanga hivi sasa kuna Chico Ushindi, lakini Yacouba Songne pia Lazarus Kambole anaweza kucheza, lakini kutokana na uwezo mkubwa alionao Bernard Morrison ni zaidi ya Chico Ushindi, wakati mwingine anaweza akamchallenge Lazarus Kambole. Kwa hiyo naamini nafasi ya Morrison kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga ipo sana sana kwenye winga ya kulia, lakini kama kocha Nabi anaweza akamtambulisha nyuma striker pia anaweza akachallengeana na Faisal Salum, lakini sana sana ni kwenye winga ya kulia.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo, na tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.